ilipokea dawa na vifaa vya tiba vya bilioni 20 vilivyokaribia kuharibika. Ina maana mmekunywa makororo queen, sijui manini hayo mampisilin, si manini yaliyobakiza wiki kudadadeki ndani ya mwezi ni sumu hiyo, mna dedi. Oh, mliotibiwa hivi karibuni jiandaeni vifo tu nyie. Hiyo ndio nchi yetu hiyo, inawaua kijanja. Bado tunaendelea. Hawa watu nyeni juu chini, tuandamane. Hawa ni wezi. Bado vitu vipo vingi tu. Hawa watu walikuwa wameamua kwa kweli. Kuna nani? Kuna dege la mizigo. Sikilizeni, dege la mizigo na lenyewe lina upigaji. Ndege ya mizigo ilitumika kinyume na malengo. Ndege ya mizigo ilitumika kinyume na malengo. Hii nitasoma. Ndege ya mizigo ilitumika kinyume na matumizi yake yaliyokusudiwa, ambapo asilimia 94 ya safari zilikuwa za masafa mafupi na ya kati badala ya masafa marefu yenye mapato makubwa. Aidha, ilifanya safari nyingi chini ya uwezo wake wa kubeba, hatimaye ilisimamishwa. Kwa hiyo iligharimu takriban bilioni 3.54 kudadadeki. Mtaipata fresh. Hiyo ni hasara. Hiyo ni hasara ya ukodishaji. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni hasara. Hebu fikiria. Fikirieni. Hizo si wanatia mfukoni tu. Eh? Bado tunaendelea. Hiyo ni nani? Ni nini hiyo? Hiyo ni ndege ya mizigo. Ile ingine ya abiria bilioni 748. TRA na yenyewe ni mapigaji tu. Sikilizeni nayo. Na yenyewe ni mapigaji. Na yenyewe inasema hivi, CAG anadai bilioni 7.25 hazijakusanywa na TRA kwa miaka 17. He, alafu sisi wakija kwenye maduka, hey, unayo choo sijui nini duka hata sijaweka, niweke choo ya nini mimi? Mimi nimekwenda kufungua duka kunya. Eh? Choo inanihusu nini? Si nitaenda kunya kwenye magesti huko. Hey, maji taka. Sasa unanilipisha maji taka mimi. Angalia yenyewe anavyoiba. Angalia yenyewe anavyoiba. Alafu bado nyewe wa Tanzania mpo hapa. Mmekaa mnafungua live mnasema napatanisha wachumba, ninanyanyua zaka zilizolala. Hizo ndio live zenu. Ninanyanyua zaka zilizolala. Sijui wewe mwanamke unanyanyua zaka, waambie watu wale chakula, unazinyanyua we Mungu. We Mungu, eh? Alafu na mtu imejaa pale, nikutafute. Nikutafute nini? Ni upumbavu tu, akutafute nini? Hmm? We nenda kale vizuri tu. Hii hapa mtasikiliza kwa sauti wenyewe. Wamejiwekea bracket, wamejiogopa kujitajia yale walioiba. Wamejiandikia tu, eti wanaongea kaneno ka hivi. Eti hati chafu, hati chafu, hati chafu. Sikilizeni wenyewe, hawasemi walichoibiwa, wanaongea hati chafu kwa sababu nini? Inawahusu wenyewe. Sikilizeni hii, mtasikiliza nyewe wenyewe. Kama mna rekodi, rekodi, sambaza. Sio mimi, msije mkaja kuniua. Ni Guterres. Ni Guterres ndio ameyaleta haya yote. Maana nyewe kina Makonda mkawii mje mnipige mimi. Kampigeni Guterres. Sijui ni Guterres si nini. Mpige Guterres, msije mkatuua sisi. Hii inawasikilizisha, hii inawasikilizisha. Tulieni kidogo. Hii inawasikilizisha.
Mheshimiwa Rais, taasisi zenye hati zenye mashaka, hati mbaya na kushindwa kutoa maoni ni kama zifuatazo. Kwanza, kwenye mashirika ya umma na taasisi zingine kuna bodi ya korosho Tanzania imepata hati yenye mashaka. Kiwanda cha madawa cha Keko imepata hati yenye mashaka. Bodi ya chai Tanzania imepata hati yenye mashaka. Mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Kyela Kasumulu nilishindwa kutoa maoni. Mheshimiwa Rais, serikali kuu na wizara, idara na wakala. Wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA imepata hati mbaya. Mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Handeni Trunk Main imepata hati yenye mashaka. Mamlaka maji safi usafi wa mazingira Kondoa hati yenye mashaka. Jumuiya ya maji ngazi ya jamii Kilumusa Sibuiso imepata hati yenye mashaka. Jumuiya ya maji ngazi ya jamii Mambawasa Sibuiso imeshindwa kutoa maoni. Serikali za mitaa, halmashauri. Halmashauri ya manispaa ya Kibaha imepata hati yenye mashaka. Halmashauri ya wilaya ya Msalala imepata hati yenye mashaka. Upande wa vyama vya siasa, chama cha Civic United Front kwa maana CUF imepata hati yenye mashaka.
Chama cha National Construction Alliance NRA imepata hati yenye mashaka. Mheshimiwa Rais, sababu kuu zinazopelekea kutolewa kwa hati zenye kasoro ni pamoja na upungufu wa nyaraka toshelevu za kuthibitisha uhalali wa malipo, matumizi yasiyothibitishwa, kutofautiana kwa mizania ya hesabu, pamoja na kutozingatia viwango vya kimataifa vya uhasibu, yani IPSAS na IFRS. Mheshimiwa Rais, naomba kufahamisha
Sorry, hiyo imeishia hapo. Lakini kule mbele wanasema kwamba Chadema haijakaguliwa kwa sababu haikushiriki kwenye uchaguzi, kesi iko mahakamani. Anamaliza na hivyo. Lakini mmeona hizi hati za mashaka mashaka mashaka, mbona hataji pesa? Kwa sababu inawahusu wenyewe serikali. Wanasema mashaka mashaka mashaka, sisi tunataka watuambie pesa. Umeona wenyewe wakifika kwenye mambo yao wanajizibia, wanaogopa ogopa mengine kuyataja. Hati za mashaka, sisi mashaka yanatuhusu nini? Yana maana kwamba hizi aya yaliyotajwa yote ni wizi, ni wizi. Walikuwa wanaenda wanaiba, wanaiba, wanaiba. Sasa tujiulize sisi wa Tanzania, tujiulize.
Yaani kaka Sama,
Naam,
yaani kaka Sama hapo amevurugiwa hati yenye mashaka mimi.
nani ananiita?
Yaani mimi hiyo hati yenye mashaka kusema kwa Mungu hapa kuna niuma rohoni, acha tu niongee. Yaani hapa nasema hati yenye mashaka ili usiwe na mkazo wa Watanzania kwa Watanzania, si ndio? Ila yani wanalazimisha maneno.
Wanapunguza maneno makali,
Ndio. Yaani Watanzania yaani mzigo huu Watanzania wanaubeba.
wanapunguza maneno makali, wanaona wakisema hivi sehemu fulani tumepigwa bilioni 2, Watanzania watakasirika. Kwa hiyo wanabaki kusema mashaka mashaka mashaka, wanaona wakitaja yale mahela, hey, hapo mtatoka hata dakika 2 tu mtataka mtoke nje. Umeshaona? Kwa hiyo haya ndio mambo ya nchi yetu ambayo yanaendelea. Nadhani mmesikia nyewe wenyewe. Mkizijumlisha hizi hela jamani, yani lazima tutoke. Lazima tutoke safari hii, tusiache. Tutoke safari hii. Yani tusipotoka tutakuwa mabumunda ya hali ya juu. Vijana wetu Geita wameuliwa watu 400, wamezuia kuwafukua kwa sababu ya aibu. Kwa sababu ya aibu wametoka kuua watu 10,000. Wameamua kuacha kufukua miili. Hebu fikirieni jamani, watu wanakufa kwa maumivu kwenye maardhi, wanashindwa kupata maiti zao kwa sababu askari wanatumwa pale kuzuia watu kutoa miili. Hebu jamani, hebu tuangalie nchi inapotupeleka. Hii kitu tuikataeni. Jana nimesema kitu kimoja, namaliza nimwachie mwingine, mimi mwenyewe muda umeisha. Jana nilisema hivi, tukipiga hesabu ya bilioni 748 waliotupiga, hiyo tu, achaneni na hayo matrilioni moja si ngapi, achana na hayo mengine na madeni ya taifa, achana na hayo. Tuje kwa vijana wetu waliouliwa. Wameuliwa vijana karibu 10,000 au zaidi. Kosa lao tumeambiwa wamechoma vituo vya mafuta, wamechoma miundombinu ya baadhi ya matajiri wakiwemo wakina Shilole. Sasa tunajiuliza Watanzania mliopo hapa mpo 78, ile hasara waliochoma wale vijana tunaweza tukaandika hapo hata kwa makadirio. Mmoja anaweza akasema kwamba inafika hata bilioni 1. Hivyo visima vya mafuta vilivyochomwa vinafika bilioni 1, thamani ya bilioni 1 vinafika. Kwa nini muwaue watu 10,000 kwa hasara hata ya milioni 800 tu hata haijafika? Kwa sababu ukiangalia kisima kimoja kinamiliki shilingi ngapi? Tuwawekee hata bilioni 1 basi, walichoma vitu vya bilioni 1. Haya, okay. Haya, nyie mlioiba mpaka trilioni 1, bilioni 748, bilioni 12, bilioni 3, bilioni 7, bilioni 3 point, bilioni B, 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 B. Hati za mashaka na penye kuna B. Hati ya mashaka ya Korogwe B. Hati ya mashaka B, B. Alafu mnakwenda kuwaua watu 10,000 kwa sababu wamekula hasara ya hata bilioni 1 haifiki, eti wameitia hasara serikali. Haya, wananchi chagueni kati ya hawa serikali na vijana waliokufa, nani alistahili auliwe? Nani alistahili auliwe? Nani kaliumiza zaidi taifa? Nani alistahili auliwe katika vijana waliochoma visima vya mafuta na waliotupiga hizi hela? Nani anastahili kufa? Nani anayestahili kufa? Andikeni komenti na nyie UVCCM, andikeni, msikae tu, andikeni. Nyie UVCCM ninawaona hapo, ninawaona.
Mnaviziaga nikiingia kwenye malaifu ya mengine ya kule kuja kunitukana. Mpo, najua mpo. Andikeni comment. Mbona nikienda live zingine ambazo sio za Nondo mnakuja? Andikeni hapo. Mnajifanya hamuoni. Andikeni nani anastahili kufa. Saizi tusije tukaona mwana CCM anaandika kwenye mtandao wale vijana waliochoma walikuwa wahuni. Tukuone hauna comeback baba hapo. Hamna comeback. Nyie mnaoandikaga vijana waliochoma choma ni wahuni. Tukija tuone comment ya hivyo UVCCM mnasema vijana waliochoma choma ni wahuni, nenda kamkamate Mwigulu Nchemba, ndio muuni wa kwanza aliyeweka masahihi ya mahela yote hayo kutoka. Kamkamateni yeye. Msiwakamate, msije mkawasingizia tena vijana ni wahuni. Wahuni ni serikali yenu. Wahuni ni serikali yenu. Ndio imetia hasara kubwa. Vijana hawajatia hasara hata bilioni 1 haifiki. Alafu mnakwenda kuwachoma choma na kuwaua na kuwasagasaga kwenye simenti na kuwafukua, mnawazika, mnawafukua. Leo waliotupiga wako hai. Msigwa yuko nje, Mwigulu yupo, Abduli yupo, Masauni yupo, Angela Kizinga yupo, Momba yupo, Wambura yupo, wote wapo, Samuya yupo. Tufukulieni na tufufulieni watu wetu. Kama ni hivyo, si nyie mlikuwa mnadai tumelitia hasara taifa? Tusije tukaona hata kiongozi wa serikali anasema tumelitia hasara taifa. Mmetutia hasara nyie. Mlikuwa mnakuja mmetuna, mmefuna mashavu. Oh, hatuwezi kuvumilia vijana wanalitia hasara taifa. Aya, sasa Mungu kageuza kibao. Hiyo haina comeback. Ukiwa na comeback ni matusi. Comeback yenu ni matusi tu, kwamba hilo halina akili, hilo sio lizima, basi hizo ndio comeback. Lakini kwenye hoja hamwezi kutufikia. Mtupe maelezo. Vijana hawajabomoa, hawajachoma vitu vya thamani ya bilioni 1. Je, nyie ambao mpaka mna trilioni iko kwenye kabati, hiyo trilioni 1 iko kwenye kabati. Haya mabibi niliyoyataja hapa, B TRA, B B B B B B B, na bado tena ngoja nimalizie na hii hapa. Mwaka jana wakati tunapiga nondo Jacqueline, nadhani wewe ulikuwa shahidi. Kila tukipiga nondo tulikuwa tunasema deni la taifa trilioni 107 wote. Mwaka jana mwezi wa 9 tu tulikuwa tunasema hapa wote trilioni 107 tulikuwa tukiongea. Mwezi wa 8 tulikuwa tena alitoa kabisa huyo wa serikali alisema tunadaiwa trilioni 107. Aya, niwaulize swali wa Tanzania, hizi trilioni 10 zimefika fikaje kutokea mwaka jana? Hizo trilioni 3 wametumia nini? Au ndio haya mahela walikuwa wanagawa kwenye kampeni? Trilioni 3 ndani mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, miezi 7. Miezi 7 nchi imetumia trilioni 3. Zimeenda wapi? Zimeenda wapi? Jiulizeni. Alafu mnaenda kutuulia vijana wetu eti kisa kuchoma sheri ya mafuta. Na nyie safari hii tunawachoma. Tunawachoma kwa sababu angalia sisi mmetuulia vijana. Na nyie tunawachoma. Watuambie, watueleze kwa nini mliwaua wale vijana kwa kupoteza bilioni 1. Na nyie ambao mmepoteza matrilioni tuwafanyeje? Watoto wetu mmewapa hukumu ya kifo, na nyie tuwape hukumu gani? Watanzania sasa hivi tukiandamana hamna atakayeuliwa, hakuna atakayeuliwa. Hawa wameshaingiwa aibu. Namaliza na hii, alafu naondoka. Hii inasema kwamba hawa wote walioiba hizi hela, wakina Msigwa, wakina Mwana FA, wakina Mwigulu Nchemba, rais kasema hivi, tuyawazomee tukayafanyie hivi. Oh, yameiba hayo yameiba. Ndivyo tulivyoambiwa na rais wa nchi, twendeni tukawazomee waone aibu. Sasa eti hizi hela umeiba, adhabu yao ni kuambia hilo Mwigulu Nchemba hilo limetajwa na Guchere. Hivi tuna nchi kweli? Hii inabidi tucheke kwa mashine. Wewe step weka tucheke kwa mashine. Hata mimi najishindwa kujizuia. Weka tucheke kwa mashine. Tucheke kwa mashine. Hii ndio serikali. Nani alisoma miezi mitatu iliyopita? Miezi mitatu iliyopita tulisoma.
Na waliofanyaje?
Unasema?
Na walio tu walioandamana tu bila hata mabunduki wamepata haki ya kifo, ila wengine wameiba matilioni ya mapesa wazomewe. Huu ni usenge wa hali ya juu, yani huu ni usenge, ni usenge.
Si ndio hiyo, ndio hiyo nayosema. Hebu angalia.
Alafu kuna kitu najiuliza Sama, Sama,
Angalia, angalieni eti wananchi, angalia anaposema, sikilizeni anaposema
bro Sama, mi kuna kitu najiuliza, hivi kweli hii serikali inaweza ikajitaja sahihi sahihi kwamba zilizoongezeka ni bilioni ni trilioni 3 tu peke yake?
Jaki. Hii anayosema Jaki inaumiza.
Zitakuwa nyingi, ila wanatuona Watanganyika sisi ni wasenge, wanaamua kututajia tatu, tuone mbona tu hela ya kawaida. Sidhani kama ni trilioni 3 eti wanaweza wakajitaja, hawawezi.
Tatu nyingi kwa miezi mitatu tu, tatu nyingi kwa miezi
Yani
Tatu ni
mitatu tu.
statement aliyosema Jaki inaumiza sana.
nyingi, tatu ni nyingi, lakini mi nadhani inazidi hata hiyo, itakuwa inazidi hapo.
Yani
Sasa wanaona wanatuweka kwenye kwamba tutafakari tatu, tuione tu ya kawaida, ila itakuwa ni zaidi ya tatu.
hii inaumiza sana. Hii inaniumiza sana kwa kweli. Yaani mtu wengine wamechoma kisima cha mafuta wameuliwa, wengine wameiba matrilioni wazomewe, wazomewe. Hebu fikiria, mimi nimesoma miezi 3 iliyopita, kuna ndugu wa familia moja kule China walikuwa 11 walikula rushwa ya haifiki hata milioni kadhaa, sijui wamehukumiwa kunyongwa. Nani aliisoma ile habari? Kama miezi 3 iliyopita ilivuma sana. Walihukumiwa kunyongwa China, wameiba tu hata hela hazifiki kadhaa, wamehukumiwa kunyongwa. Eti sisi wanaoiba matrilioni wazomewe, eti miazomee makina Mwigulu Nchemba. Hilo li Mwigulu Nchemba limetajwa na Gwichere hivyo hivyo, serikali ndio inatoa hukumu hiyo, alafu inasemaje? Eti wale wa mwaka kesho ndio tuwakamate. Yani inakuja upumbavu kabisa. Yani wa mwaka kesho ndio wakamatwe, wa mwaka huu wa nini?
Si sababu ni yeye, sababu ni yeye na mtoto wake ndo amefanya hivyo.
Huyu Mchengerwa
Ah, hii nchi inaumiza jamani, sikiliza.
Mchengerwa Mchengerwa alimtukana Dudubaya. Jamani, Dudubaya siku akitoka India apewe maua yake. Mchengerwa alimtukana Dudubaya kwamba tunaagiza vitu vipya, we Dudubaya, we nini nini. Haya, Gwichere kamuumbua, ni mayused mpaka vidonge, achana na mashine, used mpaka vidonge mpaka drip. Asanteni sana jamani, jioni tutaonana.
Akasema mimi ngoja niongezee hapo. Hivi nimeona kabisa ile kukadiria uwanja wa mpira, sio ndio huo uwanja wa Afcon, sio uwanja wa nini huo, kukadiria bilioni. Hivi kukadiria si ile tu kuangalia kile kiwanja, yani wamekadiria tu kwa bilioni 10. Yani hiyo kukadiria hawajajenga, wamesema hivyo wamekadiria kiwanja kwa bilioni 10. Yaani hiyo kukadiria, mtu anieleweshe, unakadiriaje? Mimi nimenunua kiwanja, mtu nakadiria, si unakipima au ni nini? Naombeni mfungue maiki mnieleweshe hiyo kukadiria.
Ile ilikuwa ni mkandarasi. Mkandarasi alisema hivi makadirio ya kiwanja hapa mpaka kiishe kabisa ni bilioni 187 makadirio, yaani kiwanja kikiisha kabisa ni bilioni 187, na ndivyo taarifa ilivyokuwa imesemwa. Sasa mkaguzi anakuja kushangaa imeenda mpaka bilioni 333 na point. Ndicho hicho ndo akabaini mkaguzi akabaini kuna wizi wa bilioni 151 katika kiwanja. Umenielewa? Maana yake ndio hivyo. Au wewe si unanunua kiwanja, mtu anasema nitakujengea nyumba kwa thamani hii hapa, hapo anatokeza mtu huko anakuja kuzidisha zidisha, ndio Msigwa huyo. Msigwa achomoki hapo.
Ah, basi nikajua yani mtu tu kakiangalia akasema yani hiki yani kakipima tu kupima tu ndo bilioni 10, yani ndo nikachoka hoi, nikasema yani kupima tu kiwanja bilioni 10. Jamani, nchi ni inaumiza. Yaani nchi hii afu Watanzania afu wanatoka wanaenda kuangalia kwa fanyaje kwa nyonya wale waliogundua madini mapya huko, sijui Masasi jana leo sijui leo ni jana wamegundua madini mapya, wanaanza kuwafurumusha na bunduki na wanawapiga marisasi, hamna mtu kuchimba. Yaani wenyewe maskini ndo wamegundua pale yale madini mapya, afu wameanza kuwafurumusha na mabunduki. Hivi Watanzania tutaishi kwa kusemeana hivi mpaka lini? Na uwezo na nguvu tunazo?
Jackie, Jackie.
Mimi mzenu sitaki kuongea, sijui katukana na matusi mdomoni kama Lesho akasome ukundu.
Kinachoendelea ni kweli kabisa kwamba kuna watu wanapita chini kwa chini. Lengo ni kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu apewe kesi ya Oktoba. Sasa sisi kama Watanzania tunatambua hilo, sisi kama vijana tunatambua hilo, Tanzania nzima inatambua hilo kwamba Tundu Lissu hahusiki na matukio yoyote zaidi, alikuwa akidai haki ya Watanzania. Sama, hujazima maiki?
Tundu Lissu amekuwa mstari wa mbele sana kulitetea taifa la Tanzania. Kabla na hapo awali alikuwa ni mtu ambaye ni mpambanaji wa taifa la Tanzania kulisemea haki. Kwa hiyo basi sisi kama Watanzania tunatakiwa tuungane kwa pamoja na umoja wetu kuweza kuwa upande wa Tundu Lissu, kusemea juu ya Tundu Lissu, na vile vile hii tume ya Jaji Chande wazi kabisa ndio lengo lao lilikuwa hilo, na ndio maana imekuwa ikisuasua kuleta ripoti ya mauaji yaliyotokea, kwa sababu moja kwa moja ni watu ambao wako chini ya huyo Samia. Kwa hiyo basi sisi kama Watanzania kupitia hili swala la AFCON, sisi tuna tageti kubwa sana ya kuweza kufanya jambo kubwa tu na likasaidia, na ndio maana hata ukiona kwenye clip ya Mange Kimambi amesema kwamba tutumie AFCON kama njia nzuri kwa ajili ya maandamano tena kwa mara nyingine tena, kwa sababu tunakoendelea hatuoni mwanga utakaotupa njia ya mabadiliko ya haki. Lakini tukitumia njia hii tena kwa mara nyingine, Watanzania siku zote tumeumbwa ili tuishi na tufe. Kwa hiyo tusiogope kufa kwa sababu ya kulikomboa taifa. Tunachohitajika tujiorganize kwa mara nyingine tena, tusapoti hichi kilichopo mbele yetu tunachoenda kupambana nacho kama AFCON. Tusiwe busy na AFCON kwa ajili ya kuangalia wachezaji wa mpira kutoka nchi mbalimbali. Bado taifa letu linahitaji ukombozi. Kama wewe ulikuwa unategemea kumuona mchezaji wa kutoka nje, lakini taifa lako likiwa linabebwa madini, mabilioni ya fedha yanaibiwa, wewe unatamani ukamuone mchezaji wa mpira uwanjani. Ndugu zanguni, twendeni tuamke sasa. Twendeni tuamke sasa, kwa sababu taifa linabanangwa na kubagazwa. Juzi, kuanzia juzi na jana, mmesikia budget, mmesikia bei za mafuta zilivyopanda Tanzania. Bei za mafuta zimekuwa juu sana. Hicho ni kitu kimoja ambacho najiuliza kwamba serikali mara ya kwanza ilitangaza kwamba ina akiba ya mafuta ya kutosha. Sasa leo hii tunaambiwa bei za mafuta tena zinapanda kwa asilimia kubwa mpaka tunaogopa. Baadhi ya mikoa mingine lita mpaka shilingi 6,000 ya dizeli, mafuta yamepanda bei lita mpaka shilingi 5,000. Hem, tujiulize wa Tanzania, hivi ndio hii serikali ya kazi na utu au hii ndio serikali ya design gani? Ndugu zangu, haina shida brother Sama, haina shida. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunahitaji sana tuamke sisi kama Watanzania, tutumie njia hii ya tarehe ya siku ya AFCON kufikisha ujumbe. Bado tuna ratiba ya kutoka nje, tuna ratiba ya kutoka kuidai haki ya Tanzania. Naombeni sana ndugu zanguni, ili swala la Tundu Lissu tuliweke kuwa serious. Swala la Tundu Lissu tuliweke kuwa serious. Tukifanya mzaa tutampoteza mtetezi wa haki za Tanzania. Tutampoteza mtu aliyeanza kutetea madini ya Tanzania. Miaka ya nyuma Tundu Lissu alikuwa ni mtetezi bungeni. Kwa hiyo tukifanya mzaa, ndugu zanguni, huyu mtu tutampoteza. Na ushauri sana kwamba kama utapata nafasi ya wewe kuzungumza, naomba sana swala la Tundu Lissu tupaze sauti juu ya Tundu Lissu. Tupaze sauti juu ya Tundu Lissu. Na vile vile tarehe ya siku ya AFCON ni siku ambayo inatakiwa sisi tuiweke kuwa ni sehemu ya sisi kutoka barabarani. Tuwahimize Watanzania tutoke kwa umoja wetu. Kwa umoja wetu tutoke, kwa sababu yanayoendelea mpaka sasa hayana majibu. Mmeshuhudia nyinyi wenyewe budget ya CAG ya serikali. Deni la fedha linachukuliwa na wengine, mabilioni ya fedha yanachukuliwa na wengine, lakini deni linakuja kwa taifa. Sasa unajiuliza taifa ni nani? Taifa ni mimi na wewe tuliopo hapa. Manake sisi ndio wenye taifa, sisi ndio Watanzania, taifa la Tanzania, Watanzania ni sisi. Mwisho wa siku tunakuja kukamuliwa kodi mitaani huku pasipo kuonewa huruma.
Maduka yanafungwa, vibanda vidogo vinafungwa, muuza mandazi anakamatwa. Tuna safari ndefu sana ndugu zanguni, lakini tuliianze, inatakiwa tuimalize, kwa sababu tumebakiza mkia tu. Tuliianza toka tarehe 29 Oktoba, sasa inatakiwa twende tukaimalize. Twendeni tukaimalize. Duniani tumezaliwa kufa, tusiogope. Tunachohitajika ni kusimama imara, kuwa na misimamo thabiti. Twende tukaiondoe hii serikali iliyopo madarakani. Twendeni tukapaze sauti kwa mara nyingine. Twendeni tukapaze sauti kwa mara nyingine, tusiwe waoga. Sisi hatukushindwa, tusikubali kushindwa. Sisi hatukushindwa, aminini nawaambia, hatukushindwa tarehe 29. Sasa hivi tuna mbinu mpya tena, tutakuwa tuzitumie, tuongeze mbinu mpya kwa ajili ya kuiondoa serikali iliyoko madarakani. Inatumia fedha, mabilioni ya fedha, fedha inazotumia kwenda kuwalaghai wenyekiti wa mitaa ili kesi abambikiwe Lissu kwamba yeye ndo aliyehusika na vurugu za tarehe 29. Ndugu zanguni, tunapokuwa tunapanda hapa lazima tupaze sauti na tuseme. Tuseme, tusirudi nyuma. Harakati za ukombozi si za siku moja tu, tunahitajika turudi mara ya pili tena. Kulikomboa taifa si mchezo. Angalieni nchi ndogo tu hapo kwa huyo mama huyo Namibia, ni nchi ya ni Namibia ile. Yule mama ameshusha vati ya mafuta kwa wananchi wake. Ameshusha vati ya wananchi kwa ameshusha vati ya mafuta kwa wananchi wake. Mafuta yasiuzwe bei ghali, yashuke. Zambia wameweza, nchi ndogo tu Zambia wameweza kushusha vati za mafuta. Mafuta yanauzwa bei ya chini. Tofauti na yani kwetu sisi, mafuta ya kwetu sisi Tanzania yameuzwa mara mbili. Yani lita moja ya Tanzania, Zambia unanunua lita mbili. Vati imeshuka. Tanzania tumepandishiwa vati, bei ya mafuta imekuwa iko juu. Na hapo awali TRA walitoa tamko kwamba wana akiba ya mafuta ya kutosha. Sasa kama mna akiba ya mafuta, kwa nini mpandishe bei? Alafu bado wanakataza nauli zisipande. Hivi hawa watu wana akili kweli jamani? Hawa watu wana akili? Kama mafuta mtu umempandishia, anaendesha vipi hilo gari? Hilo gari linasafiri vipi na linaleta faida gani? Sababu kama mafuta yako bei alafu na bado nauli unataka kama ilikuwa 60,000, hiyo 60,000 ile ile. Haya, huyo mtu anafaidika vipi na hilo gari? Sijajua hao wanapiga hesabu za matakoni, sijajua wanapiga hesabu gani. Jitu tu limesimama tu, bei zisipande za mafuta. Sasa bei za nauli zisipande wakati mafuta umepandisha bei kutoka 3,000 mpaka 6,000. Jamani, ndugu zanguni, tuna nafasi ya kuamka. Tuna nafasi ya kuamka kwa mara nyingine tena. Tuna nafasi ya kuamka kwa mara nyingine tena ndugu zanguni. Tarehe 29 isituogopeshe yaliyotokea. Tunatakiwa turudi tena barabarani. Inatakiwa turudi tena barabarani. Tunatakiwa turudi tena barabarani ndugu zanguni. Tupige kelele, tutumie target kama anavyozungumza siasa. Siasa ni maisha hapo, kwamba tutumie fursa yetu kuwafikishia ujumbe wachezaji wanaokuja AFCON, wanaokuja Tanzania kwa ajili ya AFCON kwamba Tanzania sio salama. Na ni kweli. Ni kweli. Baada ya kuwapigia kelele ya utekaji na mauaji, sasa wameanza kuleta mapicha picha. Yaani hawaelewi wakae upande gani mpaka sasa hivi. Niwaambieni tu kweli, serikali ya sasa hivi haielewi iko upande gani. Haieleweki. Hata Watanzania sidhani kama mnaielewa. Sielewi kama Watanzania mnaielewa hiyo serikali. Kwa hiyo nawaambieni sana ndugu zanguni, tusimame, tujipange tena kwa mara nyingine, tujiorganize, tutembee tu. Tujiorganize kwa wingi. Bado tuna safari ndefu ya kulikomboa taifa. Kama tumeamua kuikomboa taifa, twendeni tujiorganize tena. La sivyo tutapoteza wanaharakati wetu walioko ndani magerezani.
Kwa hiyo naombeni sana ndugu zanguni, ya kwangu mimi ni hayo, bado tuko mstari wa mbele kuipigania, tutarudi nyuma.
Asante sana, asante sana jamani. Ni asubuhi ya leo, hili ni Bunge la Wananchi ambalo huwa linaamsha asubuhi watu wa Tanzania wote mnakoelekea makazini na katika sehemu mbalimbali za kujitafutia kipato. Sasa bila kusahau, wakati unajitafutia kipato, wakati unaenda kazini, ni lazima tukumbushane mambo mawili matatu ili kuweza kujenga uelewa, vile vile kuamsha hisia zetu, kuamsha hasira ambazo tulizonazo zisiweze kupoa. Jambo la kwanza ambalo nipenda kuwakumbusha, msisahau kwamba kuna wenzetu bado wako magereza, huko katika sentro mbalimbali, wamesingiziwa makesi, mmojawapo akiwa Lissu, kwamba bado wanasotea magereza. Lazima tuendelee kuwapazia sauti, lazima tuendelee kuzungumza kwa sababu wanaonewa. Jambo la nne, la pili lingine ni kwamba kuna tume haramu ambayo imeshaundwa kuja kutoa matokeo ndani ya hizi wiki mbili. Hii tume kazi yake itakuja izungumze mambo ya uongo, itakuja isingizie Chadema kwamba ndo wameleta matokeo, wamesababisha watu kuandamana tarehe 29. Itakuja iseme kwamba Chadema inatakiwa ifutiwe usajili, na ndicho Samia amekilenga kuweza kuhakikisha kwamba wanataka kufuta Chadema na kumfunga na kumnyonga Lissu na kumpoteza kabisa duniani. Ndicho wamekusudia na ndicho Samia ametarget. Kwa hiyo msishangae ndani ya hii wiki moja inayokuja wakaanza kutoa kuitana mikutano ya nani nani. Kitu kingine, tunahitaji AFCON isichezewe hapa nchini kwetu. Kwa hiyo wewe Mtanzania ulio na akaunti ya Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, hakikisha una search mchezaji yoyote wa AFCON ambaye unajua atakuja hapa na kumwandikia ujumbe ukimwambia kwamba Tanzania sio salama tena, na tutajaribu kudraft barua, tutawatumia wachezaji, tutatuma AFCON. Mimi na wewe, mimi na wewe, hakuna atakayefanya kazi, ni mimi na wewe. Lazima tuhakikishe hivi vitu tunafanya, ikiwa ni mojawapo ya kutafuta haki katika taifa letu. Bei za mafuta zinazopanda, mimi na wewe ndo tunagharamia, huku wengine wakila mabilioni ya pesa. Ndege yako ambayo wanasema ndege ya mizigo inatumika bila kazi yoyote. Yaani ni mtu anachukua ndege anaenda kufanya birthday party na mpenzi wake huko, wakati ni ndege ya taifa. Umeambiwa wewe uwanja ambao ulitakiwa ukadiriwe kuchukua bilioni 187 zimesainiwa bilioni 338, bilioni 338. Kumbuka hii ripoti ni Samia anapewa aipitie kabla, wachunguzi wake wanapewa waipitie kabla hajaje kuitoa. Maana yake ni kwamba kuna pesa nyingi zimeibiwa na zimetolewa, hazijaweza kuanikwa wazi. Sasa kama hii ni ripoti ambao wao wameiona kwamba ni ripoti ambayo ni safi, lakini ni ripoti ambayo imejaa madudu, hiyo aliyoitoa ina hali gani? Kwa hiyo tusipoamka wa Tanzania tutauzwa na sisi vichwa vyetu. Kuanzia sasa hivi, kama unatumia Instagram, kama unatumia TikTok, kama huwezi Kiingereza, nenda kamtafute mchezaji mmoja mmoja wa AFCON, mwambie Tanzania sio salama. Ukija wewe utakuwa hatarini na maisha yako, ndani yako itakuwa hatarini, msije. Na lazima tutume barua iende AFCON, iende kwenye mashirikisho yote ya mpira Afrika na dunia. Tuanzeni hizi kampeni mapema, bila kusahau AFCON, jambo letu liko pale pale. Naomba nimkaribishe, kuna mtu nimemuona Amani Sanga. Akitoka Amani Sanga atakuja Kiluma. Amani Sanga, kama unanisikia Amani Sanga, unaweza ukafungua maiki yako. Ili ni Bunge la Wananchi, tunazungumza masuala yetu ya nchi hapa. Tunazungumza masuala yetu ya nchi hapa.
Halo, asante. Ukweli mimi pia najikuta ni mwathirika kwa sehemu kubwa, hata kama ni mtu mzima. Nikirejea ile Mo 29 mpaka leo kisaikolojia siko sawa. Nilipoteza mimi kwa kuwa ni mchungaji, nilipoteza watu ambao nawafahamu, na kwa kweli kinachoendelea sasa hapana, inabidi Watanzania wote, kila sekta, wachungaji, wainjilisti, manabii, tuache unafiki. Nchi yetu ilipo sio pazuri. Tunahitaji sana kutiana moyo.
Kwa kila namna, watu wa maombi kuiombea taifa tuombe, watu wa kuchukua hatua za kuweza kudai haki, na kama ni kweli kuna njama yoyote ya kuuzia kesi hii Chadema ama Lissu, huko sasa tunaweza kusema kwamba ni kukosa aibu kama kuna ukweli. Habari hizo sijazithibitisha, lakini kama kuna ukweli, hii mbona inazidi kutia kichefuchefu zaidi hizi habari, kama ni kweli kwamba masuala ya mauaji yanahusishwa mtu aliyekuwa gerezani, masuala ya mauaji yanahusishwa Chadema aliyejiengua akasema mimi sishiriki kwenye huo uchaguzi, na anasema sishiriki sio kwa sababu gani, anasema kwa sababu mambo fulani ambayo yako wazi, hakuna Mtanzania asiyejua kwamba kuna wizi wa kura nchi hii. Hata wana CCM wenyewe wanajua na wanasema na wamejitapa. Yupo bwana huyu Nape ameongea kabisa wazi hadharani kwenye media, anazungumza kabisa kwamba kuna namna ya kufanya, kuna haramu, haramu nusu, haramu na kadhalika, wanaongea. Sasa kama watu wanaweza kufanya wizi wa kura au uporaji wa kura na wakatamba, watu wa upinzani halisi wakasema bwana, sisi tunataka marekebisho haya na haya. Mi naona kwa kweli tuko mahali ambapo nchi hii kwa sisi wazee tunawaza kwamba hawa watoto wetu na wajukuu zetu tunaiacha hii nchi ikiwa namna gani? Nchi isiyo na haki, na haki ya kwanza kwa Mtanzania kikatiba ni ya kumchagua kiongozi wake, kwa sababu kiongozi wake ndiye anayemuongoza, ndiye anayeonyesha njia inayompelekea kwenye hatima ya maisha yake. Sasa haki ya kuchagua ikishaporwa, huwezi kusema tuna uhuru tena katika nchi. Asante, mimi niishie tu hapa.
Oh, asante sana Sanga kwa pointi yako nzuri. Naona UVCCM ameshaanza kuingia jamani, naomba mnisafishie kijiji hapo chini kwa sababu wataanza kutusumbua hapa. Tunayozungumza haya matatizo yeah, tunayozungumza
Watatumia nguvu kubwa sana, wanatumia nguvu kubwa sana lakini hawawezi kuitetea serikali yao, ni ngumu sana.
yeah.
Yaani watatumia nguvu kubwa sana. Ukiangalia point wanazozileta, samahani nimekukatisha maneno mdomoni, lakini ukiangalia point wanazozileta hazileti maana wala mashiko. Kuna mtu mmoja alikuwa anauliza kuhusu swala la mafuta kupanda, ni wapi yanauzwa shilingi 6,000, ni wapi yanauzwa shilingi 6,000. Ngoja nikufafanulie hivi. Kama mjini yanauzwa shilingi 4,000, sawa, 4,100 point. Kuna mwanakijiji ambaye wao hawatumii sheli, wanatumia vibapa vya kupimia. Hayo mafuta yatasafirishwa mpaka atafika kijijini, watapandisha nao wa kijiji pia watapandisha bei kwa sababu ya wamesafirisha kwenye madumu. Unaona, bei tayari imefumuka, itafika 6,000, itafika hata zaidi ya hiyo 6,000 unaisema kwamba 6,000 ni wapi? Kwa hiyo aliyepanda hapa si ajabu auziwi kwa sheli, anauziwa kwa kibapa. Kwa hiyo 6,000 lazima itafika. Kuna mwingine anasema AFCON itakuwa fursa kwa vijana. Tuulizane, vijana wa Arusha, kulikuwa na Land Cruiser Festival, vijana wamefaidikaje? Na Land Cruiser Festival imefanyika, ilikuwa ni festival kubwa ya Land Cruiser iliyowahi kutokea, si ajabu duniani. Mtanirekebisha kama nitakuwa nimekosea, lakini tuulizane mpaka sasa hivi, so far so good. Serikali ilinufaika na nini na wananchi walinufaika na nini? Na hao vijana ambao nyinyi mnawatetea kwamba watanufaika na AFCON walinufaika na nini kipindi cha Land Cruiser Festival? Zimekuwa festival kibao, kumekuwa na mafestival kibao, kumechezwa mipira kibao, watu wamenufaika na nini? So far so good. Land Rover Festival ilitamba dunia nzima, magari ya Land Cruisers zilitoka dunia, I mean, nchi mbalimbali duniani, ikasemekana itafaidisha wananchi, lakini bado badala yake tunaona Arusha inashindwa kujijenga yenyewe. Hata huo uwanja tu wa taifa, huo uwanja wa mpira the so called nini sijui, umeshindwa kujijenga. Makusanyo yale yani yamefanyia nini? Je, itakuwa ni yale makusanyo ambayo inasemekana hayajaweza kukusanywa na TRA kama inavyodaiwa kwamba kuna baadhi ya makusanyo hayajakusanywa zaidi ya trilioni za kutosha huko.
Watanzania tuache kujidanganya. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwajengea vitambi hawa wa jamaa, na sisi tumekuwa tukiumia namna hii. Sawa? Uwanja hauwezi kuapproximate kitu alafu kikaja kikapanda kwa asilimia 81. Huo ni upuuzi. Hata ukifanya hesabu unaambiwa plus 5 ama negative 5. Yaani ingekuwa imepanda 5% tungesema sawa, ama imeshuka kwa 5% tungesema sawa, lakini imepanda kwa 81%, more than a half ya kile walichokuwa wamekipanga. Anakuja msemaji anakuja kuongea, oh, tulipanga uwanja huu. Mlifahamu vizuri kwamba huu uwanja unaoenda kujengwa leo ni uwanja kwa ajili ya shughuli ya AFCON. Mkaweka makadirio ya chini ili baadaye mje mpandishe makadirio ya juu, mseme kwamba tumetaka iwe kiwango cha kimataifa. Wakati mna plan hamkujua kwamba AFCON ni mchezo wa kimataifa, yani ni level ya kimataifa. Ni wazi mlijua kabisa, lakini mkachagua kuunderrate, alafu baadaye muje muongezee thamani zaidi, alafu mje mtudanganye Watanzania. Hapana, haiendi hivyo. Hakuna nchi ambayo haina plan ya miaka ya mbele, miezi ya mbele. Wenzetu wanapigana vita yao. Imechukua chini ya masaa 72 bei ikapanda mara ya kwanza. Wakatokea wasemaji huko TRA na vitu gani kwamba mafuta yanatosha kwa kipindi cha miezi 6 ama miezi sijui kwa siku 60 mpaka siku 90. Hiyo ni miezi 3 tuseme. Haijafika hata ile miezi 3 ya vita, tayari bei imepanda zaidi. Ni kwamba serikali yetu haina plan ya future plan, haina. Na ndio maana hata unaona mvua zikichelewa tu wanasimama wanasema kwamba tuanze kutunza chakula, kwa maana hawana future plan na sisi wananchi wao. Na ndio maana hata mvua zikichelewa tu wanasema hamna chakula kwenye magala. Wenzetu wanapigana, hajamaliza hata miezi 3 ya vita, tayari bei za mafuta zimefumuka. Yaani hawana plan ya mbele na wananchi wao, hiyo wakubali wakatae. Kwa hiyo UVCCM watatumia nguvu kubwa sana kuitetea serikali yao, lakini ni wazi haiwezekani. Hii serikali yao haiteteeki. Yaani najua watatumia nguvu kubwa sana, watatumia kebei, watatutukana sana, watasema wanaharakati tunapotosha umma, tunafanya nini, lakini ukweli ni huo kwamba serikali yao haina future plan, japokuwa leo wanasema kwamba by 2030 wanataka wakusanye trilioni 1, sijui kama sijui pesa ya nini ya kuhifadhi, sijui whatever wanavyojua wao, lakini hebu tuangalie leo, una plan kukusanya trilioni 1 ilhali kila siku unazalisha hasara zaidi ya trilioni 3. Yaani kila mwaka unasababisha hasara zaidi ya trilioni 3, ilhali unasema.